Mashambulizi ya vikosi vya jeshi la Urusi yameendelea tena siku ya hii leo. Taarifa zilizotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi zimebainisha kuwa mashambulizi ya vikosi vya jeshi la Urusi siku ya hii leo yameripotiwa zaidi katika mkoa wa Zaporizhzhia, lakini pia mashambulizi mengine yameripotiwa katika mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambapo inaelezwa kuwa katika mashambulizi hayo takriban askari 155 wa taifa la Ukraine wameuawa, lakini kulikuwa pia na uharibifu wa zana za kivita zilizotengenezwa nchini Marekani na zilizotengenezwa katika taifa la Uingereza.
Была цель на перекрестке, то есть это был опорный пункт. И получается, в момент стрельбы там находился пикап.
Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi.
Противник уходило огня, и мы попали в машину, то есть на ходу. По подвозу боеприпасов, то есть подвозится регулярно по запрашиваемому количеству.
Lakini taarifa hizo zimebainisha kuwa mashambulizi mengine kwa siku ya hii leo ni yale ambayo yameendeshwa na vikosi vya Dnipro, ambapo inaelezwa kuwa vikosi hivyo vilifanya pia mashambulizi katika mkoa wa Zaporizhzhia, ambapo huko mashambulizi yamefanyika katika eneo la Kamenskoye, na inaelezwa kuwa katika eneo la Kamenskoye takribani wanajeshi 85 wa taifa la Ukraine wameuawa kutokana na mashambulizi hayo, lakini pia kulikuwa na uharibifu wa zana za kivita.
То есть мы запрашиваем количество, нам привозят по
Lakini imeelezwa kuwa ulinzi wa anga wa taifa la Urusi ulidungua takribani ndege zisizo na rubani 24 za taifa la Ukraine ambazo zilikuwa zikitumiwa katika uwanja wa vita. Taarifa imetolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi.